Damn, Gothic, this visuals lit.
Hey guys, welcome to my YouTube channel. Hapo tuna discuss legal issues sasa kupitia mtaani. Kama kuna legal issue unaweza taka tu discuss, cheza na comment section. Leo tunajibu swali kama ndoa za mashoga ni halali Kenya. Kuna aina tano za ndoa ambazo zinatambuliwa na sheria ya Kenya. Ni muhimu ukiingia kwa ndoa kuhakikisha ndoa ni halali kwa sababu kuna haki unapata ukiingia kwa ndoa. Mfano hizo haki ni kama kufaidika na bima matibabu ambayo mpenzi wako anapata kazini na haki ya kugawana mali mliopata pamoja wakati wa ndoa baada ya kupata talaka. Haki zingine ni kumrithi mpenzi wako akifa, kutumia mali ya mpenzi wako wakati wa ndoa na wakati mwingine kuidhinisha matibabu mpenzi wako anafaa kupokea. Kulingana na sheria, ndio ndoa ikuwe halali, wenye wanaingia kwa hiyo ndoa wanafaa kuwa wamefikisha miaka 18, wakuwe ni wa jinsia tofauti, wasiwe ni wa familia moja, na wote wawili waingie kwa hiyo ndoa kwa hiari yao. Aina za ndoa ambazo zinatambulika na sheria ya Kenya ni kama zifuatazo. Ya kwanza ni Christian marriage. Hii ndoa hufanywa na watu wanaokiri imani ya Kikristo. Kwa hii ndoa unafaa kuwa bibi mmoja na unaweza oa tena ukipeana talaka ama mpenzi wako akiaga dunia. Ya pili ni civil marriage na huendeshwa na Registrar of Marriages. Kwa hii ndoa unafaa kuoa bibi mmoja na unaweza oa tena mpenzi wako akiaga dunia ama kupeana talaka. Ya tatu ni customary marriage. Hii hufanywa kulingana na desturi ya jamii ya wenye wanaingia kwa hiyo ndoa. Hii ndoa inafaa kusajiliwa na unaweza oa zaidi ya bibi mmoja. Ya nne ni Hindu marriage. Hii hufanywa na watu wanaokiri imani ya Kihindu. Kwa kawaida unafaa kuoa bibi mmoja. Ya mwisho ni Islamic marriage. Hii hufanywa na watu wanaokiri imani ya Kiislamu. Hapo unaweza oa hadi mabibi wanne na unafaa kuwa treat wote equally. Pia ndoa zimefanywa kulingana na dini zingine ambazo hazijatajwa kwa sheria ni halali. Chenye kinahitajika ni hiyo ndoa kufanywa ipasavyo, na mwenye anaendesha hiyo ndoa anafaa kuwa ameidhinishwa kufanya hivyo na msajili wa ndoa. Ni muhimu kujua ndoa za mashoga si halali Kenya. Article 45 ya katiba inasema kila mtu ako na haki ya kuoa mtu wa jinsia tofauti na yake. Kwa hivyo katiba ambayo ni sheria kuu Kenya haitambui hizi ndoa. Section 162 ya Penal Code inakataza mtu kufanya kitendo cha mapenzi na mwanaume kwa njia ambayo ni kinyume na utaratibu wa asili. Ukipatikana hii hatia unafaa kufungwa miaka 14. Pia section 165 ya hii sheria inasema ni hatia kwa mwanaume kufanya kitendo cha ukosefu wa adabu na mwanaume mwenzake. Ukipatikana hii hatia unafaa kufungwa miaka 5. Kama umelearn kitu kwa hii video, subscribe, like, share, comment and I will see you in the next one.